Siku zote ukiwa nchini Tanzania, basi mimi natumaini kabisa lolote utakalolifanya, sidhani kama utalifanya kwa siri au ukitamani kufanya kitu kwa siri, sidhani kama kitatimia kufanya kitu kwa siri. That's why nimeamua nikuletee hii story kuhusiana na mchezaji kutoka katika klabu ya Young Africans kutoka hapa Tanzania, anaitwa Stephane Aziz Ki. Of course huyu mchezaji alizaliwa Machi 6, 1966, lakini pia ni professional footballer. Mchezaji kabisa huyu mmoja matata, na likifika swala la kuingia uwanjani basi huwa siku zote tunaona nini anachokifanya, na anacheza nafasi ya midfielder na anacheza katika klabu ya Young Africans. Of course Young Africans inashiriki katika michuano ya NBC Premier League hapa Tanzania, na mchezaji huyu alizaliwa Ivory Coast mpaka sasa hivi, lakini pia tunafahamu majina yake full kabisa, anaitwa Stephane Aziz Ki. Amezaliwa kule Abidjan, Ivory Coast. So taarifa ambayo pia imenifikia mimi nikajiuliza ni kuhusiana na huyu mlimbwende mrembo, mdada huyu anaitwa Vanessa Masa Kashera. Of course huyu mdada ni commercial model, ni model fulani hivi, ni mwigizaji pia, alishai kushinda Miss Photogenic Tanzania na ilikuwa 2019. So huyu mwanadada ambao mpaka sasa hivi ana takribani followers kwenye mtandao wa Instagram 32.9K, imagine. So imezua taharuki na imeonekana kana kwamba huyu V Kashera ana mahusiano na Stephane Aziz Ki, na hii ni baada ya kuonekana Azizi wakati anaingia uwanjani kule nchini kwao akiwa amevaa jezi nambari 17 ambayo pia anaichezea katika timu yake ya taifa ya huko Ivory Coast. So baada ya hapo alivyorudi Tanzania tumekuja kumuona na huyu tena Vanessa au V Kashera akiwa amevaa ile jezi nambari 17 ya hiyo hiyo timu ambayo pia Aziz Ki anakipiga. Lakini ukiwa fundi wa mambo haya nahisi utakuwa umeanza kuelewa nini kinachoendelea kati ya mchezaji Aziz Ki, huyu mchezaji wa Yanga, pamoja na V Kashera au Vanessa Kashera, si ndio? Mimi naweza kuwa sifahamu zaidi, lakini wewe pia unaweza kuwa unafahamu zaidi kuhusiana na nini kinaendelea kati ya watu hawa wawili. Komenti yako inahusika hapo chini kwenye comment section. Hii hapa ni Kiswahili TV. Siku zote usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, kwa sababu wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza na wa pekee kabisa kupata taarifa zetu ambazo sisi tunaziweka.